Ile pollination inachukua labda mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Alafu kwenye mkungu mmoja, mkungu kama mnaouona hapo nyuma, unaweza ukachavusha katika mkungu mzima ukapata mbegu moja. Kwa hiyo hii ilikuwa ni awamu ya kwanza na hii ni kwa mara ya kwanza katika historia taasisi ya utafiti imeweza kutoa hii aina ya migomba.
Mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Kagera, aina mpya ya miche ya Taliban imeelezwa kuonyesha matunda na kukubalika na wakulima kwa kuwa ina mavuno ya kutosha, huku ikikabiliana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya mnyauko.
Uzuri wa aina hii ya ndizi inaitwa Taliban ni ile kwamba inahimili magonjwa, yale magonjwa ya minyoo ya ndizi na wadudu wengine pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo hii imeandaliwa kwamba inaweza kuhimili magonjwa. Kwa hiyo ukimpunguzia magonjwa mkulima, ni kwamba umemsaidia sana kumwondolea hasara.
Ni Taliban 1 2 3 4 ni nzuri, mchanganyiko wao waliotumia haukuwa tofauti na ndizi zetu za asili. Ndiyo maana wakulima wenzangu wameipenda, ndiyo maana wakulima wenzangu wameivamia, wamependa mbegu zake waipande, kwa sababu ni tamu, haikuleta tofauti na zile fia za awali walizozileta awali.
Utafiti huo umeratibiwa na shirika la International Institute of Tropical Agriculture.
Ni kazi ya ushirikiano ambayo imefanyika kati ya Wizara ya Kilimo kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, lakini pia na IITA ambayo ni International Institute of Tropical Agriculture ambayo makao makuu yake ya Afrika Mashariki yako Dar es Salaam. Lakini pia ni kazi ambayo tumefanya na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo kule Uganda ambayo inaitwa NARO. Hizi mbegu ziko kwenye mashamba ya mfano katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, lakini kuna mkoa wa Morogoro mpaka Kagera kule, ziko kwenye mashamba ya mfano ambayo kuna jumla ya mashamba 18 ya mfano, kwa lengo kwamba wakulima hawa wanatakiwa wafike pale waweze kuziona hizo mbegu, na inakuwa pia ni chanzo cha kupata miche kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye mashamba yao.
Zao la ndizi linaelezwa kuwa mojawapo kati ya mazao ya kibiashara iwapo litazalishwa kwa kufuata kanuni bora za uzalishaji wa zao hilo, ikiwa ni pamoja na kupanda aina bora ya migomba inayozaa ndizi zinazotambulika katika
The farmer is called Mr. Ino, a young man.
Ah,
Yeah, he decided to engage in farming, and he has probably is one of the witness.
big bunches, huh?
He has witnessed what agriculture can do to the youth.
Uh-huh. Yeah.
Yes, instead of going to big towns and finding looking for a job, he decided to stay in the village and farm. Yeah.
So he's got a one or two harvests, I see, is it? How many?
He has more than he started harvesting because he planted this one in 2020. So he started harvesting later 2020. He started harvesting 2021. So he has been harvesting now from 20 It's a bit, so a bit it's extended to be it's fear, yes, fear.
And this is all fear. Ah. So what is the bunch price did he get?
Yeah.
Did he harvest everything one time? First one, did he plant all 500 one time? And did he harvest everything one time?
500 planted, not at one time. Ile mnauza shilingi ngapi pia?